Iko hapa. Ah, wacha mimi niende ile kubwa bwana. Sitaki sahani leo. Wacha nitumie mkono. Sitaki kijiko.
We. So ulitoka kama umeshiba.
Ah, kushiba nilishiba.
Alafu ulitokaje hapo?
So hii inakuanga story nzuri sana. Hii ya kutoka hapo. So there is this guy, the nominated MP of UDA, Kosgei. Unamjua? Huwezi kuwa hujui Kosgei bwana. The bishop guy. So this bishop guy is moreover amekalia wheelchair. So the selfishness of MPs walimwacha wapi?
Namjua.
Walimwacha na?
Au.
Si walimwacha ndani. Alikuwa na this madam, jina sijui ni Esther Museo, kitu kama hiyo. Sikumbuki jina yake vizuri. So wote wawili walikuwa wapi? Ndani.
Ndani ya parliament.
Yeah. Si hao wengine wameingilia tunnel wameepa. Sasa the guy is here. Bwana huyu sasa hana plan bana ya venye atatoka hapa. Na unakumbuka the next day government ilitoa gazeti imeandikwa "Goons and terrorists who attacked Parliament." Sijui kama unanielewa. Goons and terrorists who attacked. Sasa nikuulize swali tu rahisi na tukue watu tunaelewana. Mimi ni goon, mimi ni terrorist, nimeingia ile place, nimepata Kosgei, tukam approach na majamaa wengine. After tu tumechukua chakula nini nini, tumeingia parliament, tumeona nini nini, tumepata Kosgei. Mwambia we nakujua. Wase wengine akamwambia sema huu ni nominated MP wa UDA. Yeye akasema amevote yes. Na tukamwambia wewe umevote yes. Si wewe ni rafiki ya Ruto? Ah, si umevote yes. Lakini juu sisi ni watu wazuri, tutakusaidia. Tukutoe wapi? Tukutoe hapa. So Esther Museo sijui alibebwa na akina nani, but sisi juu alikuwa kwa wheelchair tukamwambia ama tukubebe, akasema zai nitoeni tu na hii nisukumeni tu na hii wheelchair juu yake si ile moreover inaenda na so tukashika wheelchair nini nini, mmoja wetu akatoka pale akaenda akashika wheelchair akaanza kuisukuma. Si tumesukumana na yeye, tumemshika, tumetoka na yeye, tumefika nje ya sasa, si tumetoka, si obvious tumepata way. Sasa si mkitaka kushoot mwanze na nani? Kosgei, mwanze na yeye, tumemshika hapa.
Oh wow. So you guys were not really helping him. You're using him as a body shield.
Sasa ni huyu hapa. Mkitaka kushoot anzeni na jamaa we, mjue mtaambia nini watu huko, si ni kweli? Juu wangemshoot obvious watu wa huko.